The kingdom, I am on my way.
The kingdom.
Jemedari, nimewaamuru wao wapite msituni, sisi tupite njia za mitoni ili iwe rahisi kumpata.
Na hujabahatika kuona ishara yote ya binti mfalme?
Hapana.
Ni lazima tumpate binti mfalme kabla ya jua hajashikwa na giza la machweo. Tutapita njia za mtoni na njia za mabwawani, kwa sababu ninajua siku zote kobe hachezi mbali na maji. Kobe ni kobe tu. Ongoza.
Leo sio siku ya kuwinda. Hawa walinzi wa mfalme wanaelekea wapi? Au kuna jambo linaendelea katika himaya tusilolijua?
Kaka, ipo siku na mimi nitakuwa jemedali kama yeye, na watu wote katika himaya wataniheshimu kama wanavyomheshimu jemedali.
Hebu muone wasichana wa rika lako wengi wameolewa na wengine wana watoto. Wewe hapo unawaza kuwa jemedali. Umewahi kuona wapi jemedali wa kike? Acha kuwaza mambo ya kijinga.
Lakini kumbuka kila kitu kina mwanzo, na mimi ndo nitakuwa jemedali wa kwanza wa kike katika himaya ya Njenga. Na wewe utaona kaka.
Hem, tuondoke.
Umelipenda ua la mfalme?
Ndio. Nampenda sana. Nampenda sana tena sana. Lakini kinachoniumiza akili ni kwamba mfalme anampenda binti yake kuliko watoto wake wote. Lakini kingine, watoto wote wa himaya za jirani wamekuja kutoa maombi Anahitaji kumuoa. Itawezekanaje mimi naitokea katika familia za kitabibu kumpata?
Kama unampenda, mimi nitafanya chini juu ili uweze kumpata. Alafu mimi na wewe ni walinzi wa himaya hii. Wewe unapigana vita na mimi mjomba wako napambana ili tupate baraka za miungu yetu. Sasa mfalme anawezaje kukataa usimuoe binti yake?
Itawezekana kweli?
Hilo jambo niachie mimi. Tuondoke.
Jemedari, inatubidi turudi kwenye himaya kwa sababu tushamtafuta binti mfalme bila mafanikio yoyote. Na sasa hivi ishakuwa usiku mnene.
Ni vibaya. Sema vibaya.
Vibaya.
Vibaya sana. Nimesema lazima safari iendelee. Ni lazima tuhakikishe tunampata binti mfalme na tunarudi naye akiwa mzima. Sitaki sababu yoyote. Tumeelewana?
Mtabiri, wewe ni jicho linaloona yasiyoonekana. Tafadhali naomba uniangalizie binti yangu kama yu mzima.
Binti yako amekimbia kivuli cha mwanangu. Eti kisa tu hahitaji kuwa mke wake. Je, unalijua hilo?
Laiti ningelijua binti yangu anataka kutoroka, ningelimziwia kwa nguvu zangu zote. Msituni kuna wanyama wakali na yule ni binti mdogo, ningewezaje kumruhusu?
Iwe unajua hawa hujui. Kovu limeshaweka kwenye heshima yangu. Hivi kweli mwanangu hana haja kumuoa binti mfalme? Ingalikuwa mimi ni mtabiri mkuu katika himaya hii, alafu pia mwanangu ni jemedari wa majeshi katika himaya hii. Inaniuma sana.
Najua kero hii imekulaza pabaya. Tafadhali tuweke hasira pembeni na tujali kuhusu uhai wa mtoto.
Siwezi kufungua kinywa changu tena kwa ajili yake. Alichochagua ndicho atakachovuna, iwe kifo ama uzima. Hiyo itakuwa bahati yake na mizimu yake. Hata kama mfalme atakuja hapa, msimamo wangu utabaki kuwa pale pale. Ondoka
Mtabiri!
Malkia, hapa ni sehemu ya mizimu, hapahitajiki kelele. Misitu yote hii, himaya yote hii, kuna mizimu. Sasa basi, kuanzia sasa naomba uondoke. Ondoka! Hivi unanielewa wewe?
Mimi nikishasema mara moja nahitaji utekeleze. Pumbavu wewe. Amina mgamile keude ae ngoma zaina. Amina mjanire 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 keude ae ngoma zaina. Unaita upumbavu hapa.
Ikande miguu yangu kwa staha, kisha uipake mafuta ili ipendeze. Kindamba!
Binti mfalme, nipe amri yako.
Mchukue huyu kinyago aliyenichafua, kisha umuue yeye na ukoo wake wote, ili damu yake isafishe dharau hii.
Sawa binti mfalme.
Binti mfalme, kama kwenye adhibu, basi uniadhibu mimi na sio familia yangu.
Binti mfalme, tunaomba utusamehe.
Mwachie.
Anawezaje kufanya maamuzi kuondoka kwenye ngome kisa hataki kuolewa na jemedali? Kama angekuwa si binti yangu, ningempa adhabu kali yeye na familia yake nzima.
Mtukufu, punguza jazba. Unajua afya yako sio mzuri. Binti mfalme atapatikana tu.
Umetukuka mfalme.
Uishi malkia wa himaya.
Mfalme wangu, pole sana. Sikutegemea kama binti mfalme angeweza kufanya kitendo kama hiki. Lakini yule ni mpole sana na anakuheshimu. Anawezaje kuchukua maamuzi mazito kama haya ya kutoroka ngomeni? Lazima kutakuwa kuna mtu amempa ushauri mbaya.
Nani anaweza kumpa binti yangu shindikizo la kuondoka katika hii himaya yangu? Mtume kijakazi akamwita malkia mkubwa.
Uishi maisha marefu malkia wangu.
Uishi kijakazi mtiifu wa himaya ya Njenga. Uji wako sio bure. Kuna nini?
Mfalme anakuita malkia wangu.
Hata hivyo nilikuwa naelekea himayani. Tuongozane.
Mfalme wangu, kula chochote ili upate nguvu za kumsubiri binti yetu.
Hapana, siwezi kula.
Mfalme wangu, naona umetulia tu, kama vile hujali kuhusu uhai wa binti yetu wa pekee.
Kosa ni la binti mfalme. Kwa nini unamlaumu mfalme? Wewe umeshindwa kumpa malezi mazuri binti yako, na bila shaka wewe ndo umechochea atoroke ili tu kumuumiza mfalme.
Ondoka. Nasema ondoka sasa hivi kabla sijapoteza staa yangu.
Mfalme, umeona anavyojifanya yeye ni mwenye madaraka zaidi yako?
Amesema uondoke, basi ondoka. Nini kinaendelea Malkia mkubwa? Inawezekana vipi binti yetu aondoke bila ya wewe kujua?
Mfalme, unadhani naweza kumwacha binti yangu wa pekee aingie kwenye mdomo wa simba msituni? Ningewezaje kufanya hivyo kama mzazi? Ile ni damu yangu.
Sawa, lakini aliondoka bila kuaga. Kama sababu ni hii ndoa ya Jemedari, anajua vyema kwa nini tulichukua maamuzi haya.
Najua ulikuwa na sababu zako, lakini sikutegemea Zoya kama anaweza kuchagua hatari ya msitu kuliko ahadi ya Jemedari. Na kwa sasa mtabiri amekataa kutoa msaada wa aina yoyote. Sijui nafanya nini, na wala sijui kama mwanangu anapumua.
Basi usilie Malkia wangu. Miungu itamlinda binti wetu na atarudi salama.
The kingdom, I am on my way.
The kingdom.
The Ah,
kingdom. The kingdom.
The kingdom. The kingdom.
The